Kwa hivyo Triza anaendelea poa.
Kazi. She's actually okay by the ako fiti. We are doing her launching, yes, song yake on the 27th. I'm flying back on the 27th kwenda kuattend launching.
Ametengeneza album.
She has that song that she released that was a hit, so you can actually launch a song. That's how it works. But by that time, yeah, by that time atakuwa ametoa nyimbo ingine.
Unarudia tena. Na huyo mkora mwenye anatembeanga na yeye anaitwanga aje?
So
Ule naye ni jambazi, sitakosa kusema. Ule nani anatata wa AC.
Esi, Esi yuko tu, she's, unajua they have been friends for 17 years. So hiyo friendship yao huwezi, you can't come in between. Mimi nimewajua recently like 2-3 years ago hivyo. So that means si ati tunajuana deeply, but me story ya Triza I've known it since like kutoka 2 years ago, and that's why I decided to stand with her.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kuwasha unataka kutoa. Sasa juzi juu umecheza game unataka kupatia na vitu yenye umepata.
Mi hupeana hata kama sichezi, but for this
No, but why? But why you don't learn like seriously? JB, come on. Esther Mambo, how are you doing?
Ndiyo, I think si vibaya kupeana.
Oh, okay, so
Ama ni mi sijui.
oh. Yeah.
By the way, JB, ni vizuri kutype.
yeah. Hmm? Si hata Otoi ame move on sahii ni Menace ndiye anatekea ama?
So what's the plan?
The plan was five women, five moms, not women, five.
Haki nimemuona akitukana watu juu ya kumwambia
Ametukana watu wapi?
akumwambia azime gas.
Na ukumbuke hizo gas cylinders ni rafiki yangu alipeleka mbili zimejaa.
Yeah, nakumbuka by the way.
Nani alikuwa anaambiwa hivyo?
Hazijaisha juu ako peke yake.
Eh.
Ameambia watu wanapika na koko na wanamwambia azime gas. Do you know what is even a gas?
Hata akitaka iwake tu niliona by the way.
Let me tell you guys, pride comes before a fall.
Hey,
Umesikia?
Oh yes.
Pride comes before a fall. Wachaneni na huyo mama, wacheni atusiane, mwacheni ya brag, mwacheni ya ringe. Let her do what she wants to do, okay? Si tuko hapa.
We, tunaongelelea juu ya nani jamani?
mjane wa online.
Legitimate mjane.
Yeah, legit.
Oh.
Mjane legit, nasikia alifungua gas akaambia watu wasimkumbushe kufunga gas.
Walimkumbusha azime.
Wow.
Watu wakamwambia afunge nini, afunge gas akalipuka.
By the way, Esther, mbona sionangi ukiringa nowadays? Kwani vindu vichenjanga? Ati Esther alituringia nikiwa Kenya. We, the only spot Esther alikuwaga anapenda kuingia live ni kwa stairs.
But I like the way Esther aliamua kufanya life yake. Unajua one thing I like about her is that she's never been ashamed about her life. Unasikia?
Yeah.
That's the thing. And also pia I think life yake, sijui life yake as much, but najua Esther tulikuanga naye kwa chai za Facebook.
Mimi bila kumpaka mafuta kwa mgongo, AC the only thing I used to admire ni relationship na watoto wake, hiyo tu.
Yeah, she has a good relationship na watoto wake.
Yeah. Ako na good connection na her daughters. It's very beautiful.
Kabisa kabisa.
Yeah. Atafanya ushike mimba ya ukitafuta msichana.
Yeah, na namkumbuka ile time yenye story ilikuja ya uongo ati kati yangu na Waridi, yeye ndiye alisimama na mimi.
Oh, okay.
Yeah, huyu Esther anajua hiyo story ni uongo. By the way, she knows that it was a lie.
We?
Yeah, she knows. Anajua. But bado kuna watu wanatembeanga na hiyo
Yes.
Thank you, Katarina.
story.
Yeah. Thank you so much.
Na pia napenda relationship yeah, si ndio huyo amepanda hapa. Umeona?
Kaka mmenipandisha.
Eh, sema Esther.
Hi.
Hi, yes, mambo.
Poa sana.
Nilikuona umeingia kwa Jacqueline nikasema we koma.
Yo, yo, yo.
Na mbona mwendangi huko kuchanga?
Hebu niache.
Alafu kuna mtu alituma 10,000 siku ya nini, siku ya March mpaka ikatangazwa, akaona ametuma domob sana.
Ni nani
Hapa TikTok kuna watu wanatumanga mpaka 300,000.
Githaiga, nimekutumia
Aminia pula soki yake.
Unajua nilikuwa naona Esther akifanya hizo vitu nikashangaa because me I've always known Esther to be very level headed.
10,000.
No, the thing is with that, the story that maybe kupanda huko kwa Jacqueline ni story ya Triza, because I am hata saizi I'm still standing with that woman. That is
Na Triza, na sasa mna stand na yeye Esther na watoto je?
so like at this point in time, my dear, unajua kunaenda aje? Hata mi wakati nilitoka Kenya niliacha watoto wangu Kenya. Lakini mi nilikuwa nakuja kutafuta. Yeye, she was not in her right mind kwenda tena akae na watoi wake. If this woman would have died, tungekuwa tunaongea story ingine tofauti. We are waiting for her to heal, atulie tu, take time, because the kids are not homeless, they are with the dad.
Mm. Lakini si unajua sahii ameanza kukulwa na ule mzungu.
Yeah, I joined Diana, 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 Aki ask
Hapana Diana.
Ehe, lazima.
me. Hapana, Aki, please, my dear.
Aki wako business. Ule mzungu anakuanga ni chalia mmoja wa wale wasichana wenye wanakuanga hapo kando.
No, but honestly sijasema kwa ubaya because we just analyze. I'm just saying like do you see, but wacha tu nikuulize Esther, is that a professional language?
No, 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 no. Mimi, I can attest.
Nasema tu kweli tu vile wanabie vingi. Sijauliza kwa ubaya.
Well, you see, kwa hizi mtandao, they're like, for example, whatever she's doing, being brand ambassador wa hizi makampuni, what she requires is like obviously followers. This is obviously inampelekea traffic kwa platform yake, and that's what she's using that to get traffic kwa platform yake for her to grow.
So you are admitting that she's okay with flirting and being flirtatious to get platform.
Unaona? She's not flirting. Unajua wewe hujui. I'm telling you, you don't know.
I mean nimeona hizo videos Esther. Ai koma.
Lakini
Usiende na video please, my dear. Usiende na video.
Diana, mbona asikuliwe? Aki ule mama unajua alikuwa ananyegea one year.
Now sasa we are talking Mikebe. Hapo sasa umeongea. Now we are talking because sasa umesema ukweli.
Imagine one year hujaiulizwa nini umebeba katikati ya miguu.
Mm.
Yeah,
Unajua huyu njugu karanga naye. Ah ah.
Eh?
na Njugu Karanga anasema aje akiona venye wana vibe.
Lakini mnajua njugu karanga ako na ugonjwa ya kisukari. Ukumbuke akiambia Jacqueline akisema ngoja kwanza nikwambie niko na hii Jacqueline, niko na hii ugonjwa ya kisukari. Mwanaume akiwa na ugonjwa ya kisukari na ako na tumbo kubwa hakuna vile atasimamisha. Na ukiangalia Triza vizuri hawezi ajui hata kuride hata kiberiti.
Aki Diana.
Mm?
Yeah.
Ule
Wacha kwanza
Lakini msijudge
mwanamke ajui chochote.
nijibu, wacha kwanza nijibu.
book by its cover, by the way.
Wacha kwanza nijibu nani?
Huyo mwanamke ajui chochote kuhusu ni but
Nijibu JB. Wacha kwanza nijibu JB ameniuliza kwa nini siku hizi siringi. Mami, nilihamia bed sitter aki.
Kwani uliachana na mzungu?
koma anakudanganya.
Uliachana na Fafa nani? Alikuwa anaitwa Fafa?
Fafashi
Fafa Shi.
alifanya?
Uliachana na yeye?
Hapana.
Hawawezi achana.
Kwa nini mwamie bed sitter?
Esther anakudanganya, anakupima kichwa.
Nilihamia bed sitter.
It's not
No, walai
Ananienjoy.
fair.
tena si uongo dada.
Ah,
Unajua Esther, mimi nilitokaga Facebook, so I'm not even
Nilihamia. Okay, wacha nikwambie ukweli basi.
jana nilikuona live wewe, ulikuwa kwa bedsitter juzi, ulikuwa kwa bedsitter.
What happened? Wacha nikwambie ukweli basi. The kids moved to the US. Walienda walikujua na baba yao.
Wow.
So I had to move to a
Kwani bwana, oh, baba yao.
Oh, wameshakuja?
small house. Yeah, they're there.
Haya, watu wako si ni maneighbors wangu, si nakumbuka ukiniambia pali wanakuja.
Yeah, wako huko. They're almost a month old now.
Haya.
Esther, bado uko Dubai, ni Dubai ama uko Qatar?
Oh my God, Esther, I am so proud of you.
Thank you, mama.
I'm so proud of you. I'm so happy for you. Congratulations. I remember how long ago we talked about it.
Yeah.
Hebu nikuulize Esther, your husband is from US ama Europe?
Oh my God, I'm so proud of you.
So he's got German roots, like four forefathers, but he's born and raised in the US.
Ah, okay.
Yeah.
Mm.
So the kids are already wamesha join shule, they are already
Wow.
Mm.
studying. Mimi, I still have some.
Hiyo ndio beautiful story of a single mother mwenye anaonekana.
Ay, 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 ay. Why? Baadaye mpaka nimepata goosebumps. What the heck?
So I still have some projects I'm running between here and Nairobi. That's why I'm still taking a bit of time kidogo, miezi kadhaa join them.
Sema tu bado unafanya umalaya ndio utamjoin.
Yeah.
Hapana, umalaya anaweza fanyia hata US UT.
Kuna kitu unatupima naye kichwa naye koma.
Thank you, Diane.
Si bado niko kazi. I'm waiting for my gratuity.
Eh, and it's okay.
You.
That's fine. But I'm very happy for your children.
Thank
I'm happy, happy, happy for them and for you too.
Thank you.
So unaona huyu Esther nilimjulia Facebook huyu. Huyu Esther tulikuwa nao tukasonga Hello Mama, Kilimani nini.
Hiyo mchambo ya Facebook yenye tulikuwa nayo yote yote yote. So hata ile time, acha Esther awaambie. Unajua Esther, do you know these people have never believed that ile story ya Waridi ilikuwa uongo?
Yeah, so that one was really hard for me because first of all, both of them were my friends. And then this story came up. But knowing Diana, and we had spoken quite, you know, kuna wakati mtu anakuanga vulnerable because hauna choice, you don't have, hauna choice, so that is the only place unategemea kukuwa unakaa. So venye hiyo story ilikuja, me I stood with Diana. I did, nikasimama na Diana nikasema hapana. I know that, what's her name? Waridi is my friend, but I'm going to stand with the truth. And I did that. Di hata sijui kama tulikuwa tunajuana sana that time.
Oh, Waridi was your personal person, so you knew the truth from Waridi.
She was my personal person. Alikuwa tu rafiki.
Hello?
Yani we used to talk a lot. We used to, I mean, I have her number.
Yeah.
We used to speak.
Yeah.
And so when this, hata aliniambia, if you're going to keep talking to Diana, I'm not going to be your friend anymore. Nikamwambia, well, if it has come to that, then unfortunately there's nothing I can do about it. Wewe, me, I'm choosing to stand with Diana.
Wow.
Yeah.
Why did she come up with that terrible lie?
I didn't ask, obviously. Unadhani unajua sasa nikishasema nime choose, nime pick stand yangu, and me when I choose my stand ni hivyo na ni hivyo, naendanga na hiyo njia, I don't change. So I didn't ask for explanation from her at all. I mean, up to now we can still talk. I can still reach out to her na tuongee, but we tulieka behind us. Maybe someday in the future when we meet, tukae chini tuongee.
You know the saddest part about this whole story is that it's not even about the lie. Yani the biggest lie was ati babake alishikwa na ni uongo.
Na hiyo Waridi ako TikTok.
Yeah.
Si yako TikTok?
Oh, she's here.
Yuko, Waridi is on TikTok, haezi kosa. Yuko.
I haven't seen. Hata Facebook simuonagi siku hizi. I mean, I have her number, I can reach out to her.
Imagine eti anasema babake alishikwa, ati nilipeleka babake jela. We unaongea na Waridi, hiyo time ulikuwa unaongea na yeye, babake alikuwa ameshikwa
Hapana, hiyo time hakuwa ameshikwa.
na amewahi shikwa juu yangu?
No.
So the dad is in prison, Diana, ama?
That story. No.
No, he's not.
Ati?
Ah, okay.
Ati the dad is in prison, mara ati babake alishikwa.
No. See, the dad is the one who watches the kids. Unless ameshikwa juzi.
Can you imagine?
Hiyo nayo nasimama na D.
Unajua Diana, hiyo ndio kitu ilifanyanga nikakuja, hiyo drama ndio ilifanyanga nikakuja Facebook.
Na hiyo ndo na imagine Waridi alienda akatengeneza pseudo kwa Facebook, akaanza kutengeneza story ya uongo ati mi nilikuwa nataka kubaka babake. Can you imagine?
Hiyo nakumbuka, my good God, Jesus Christ of Nazareth.
Na huyu Esther anajua hiyo story, si karibu iniue mimi,
Guy, hata kama hey, nakwambia ilikuwa imejaa Facebook yote. Eh? Ilikuwa imejaa Facebook, ati ulitaka kumbaka, ati ulienda ukamwekelea ati alikuwa anataka kukubaka.
mpaka wakaenda kutengeneza Can you imagine? Na ilikuwa uongo, it was a lie. Babake hata hakuwahi shikwa, nothing.
Basi sasa wewe ungeenda kubaka je huo mzee?
Imagine mzee wa 74 years old ati mi nambaka JB.
Kwani shida ilikuwa nini?
Na ako hai, the guy alive.
Si yuko hai, yuko
Yeah. Niko hai.
mpaka ati juu nilikuwa nimeamua sasa mi natoka juu nilikuwa nimeshapata makaratasi zangu. Sasa hiyo kutoka eti natoka na mtu ako na watoto ilikuwa shida kwake.
Oh, by the way, nakumbuka that was a struggle. Hebu nikuulize, Di, kwani yeye ndiye alikuwa amekuhost?
Imagine juu nilikuwa
Unajua I didn't Oh.
yeah, ni hata ikukuwa host, nilikuwa nimeenda huko kwake job. Unaona vile Wakenya wanakuita uende job. So umeenda job, unafikiria unaenda pale, unaenda kufanyia mtu kazi juu unajua amesema ako na watoto, unaenda kuchunga watoto wake. We kufika nikapata ako na daycare watoto sijui 18.
I remember that story. Alafu after wewe utoke babake ndiye alikuwa anaangalia watoi.
Yes, babake ndiye alikuwa sasa anaangalia watoi, unaona. Na mimi niko mpaka na evidence vile babake alikuwa anakuja kufanya nini, kujaribu kunisumbua sumbua, na mimi nikamwambia, nikamtumia mpaka text messages aongee na babake.
Hapo ndio basi nini ilianza. Maybe alikuwa anaogopa uende usta.
Yeah.
Ashindwa ai, mtu akibakwa kwani inafaa kukua hivyo? Like people should be happy. Kumbe ulikuwa already unasikizana na wamama wa US, si ndio?
No, alisema ati yeye alikuwa anamseduce.
Ehe.
Yeah.
Si alikuja akakuja
Yeah. Most posts zilikuwa za wamama wa US.
Na imagine walikuwa wana post tu vitu tu za uongo za uongo, wakishare, walikuwa wanafanya pamoja na Ati hiyo time. Ati alinitroll. We, Ati alinitroll
Kama hukukuta hiyo time haki you're very strong.
By the way, you were making headlines.
mpaka akaenda akatengeneza nudes zangu. Ati walienda kutengeneza nudes, wakatengeneza photos za nudes, eti mimi ni mimi, wakaweka uso yangu nikiwa uchi.
Woi. Hizo nazo sikuona. But I decided to like mi sikuwa nawasikiza. Unajua mimi nakuanga kichwa ngumu ingine mbaya.
Ndio mi uchekanga watu hapa TikTok nawaambianga Esther, these people don't know how far I've come. Mimi trolling yenye nimeona kutoka Facebook. Hey, hakuna kitu inaweza nishtua kwa TikTok, guys.
Ndo nawaangalianga by the way, nasema huyu na venye watu wamjui kwenye tumetoana miaka mingi, like so many years, I think it's over sijui 10 years ama ni 12 pa 15 years almost.
Guy. Yes.
Eh,
Huh?
Who is Mama Panya?
Baba Panya ako sawa.
You
Mama Panya. Anyway, so now I'm just chilling.
Okay, hiyo ni life. I'm so happy for you.
My kids have already started school.
remember Kate? Ehe.
Oh, Katerina unakumbuka?
Hata una mtoto mdogo. Sisi unajua watoto wako walikuwaga mpaka kwa walimachiki mpaka kwa wedding yako. Those are the things I used to admire.
Actually,
Sasa watoto wana nini?
Yeah, unajua relationship yake na watoto wake.
Watoto wana match kwa wedding yako. Eh?
Relationship yake na watoto wake is so good.
mjui venye nawamisa haki saizi.
Sana.
I miss them a lot.
Najua vile unawamiss kweli kweli.
How long have they been in the US?
A month ndo wameanza shule.
Ah, yeah, you had a great relationship.
That's so good. I'm so happy for you by the way.
Asante, asante. So sitakaa sana na nyinyi leo, nyinyi muendelee. Niko kwa ofisi natoka nafanya
Yeah.
Kwa hivyo Triza anaendelea poa.
kazi She's actually okay by the ako fiti. We are doing her launching ya song yake on the 27th. I'm flying back on the 27th kwenda kuattend launching.
Ametengeneza album.
She has that song that she released that was a hit, so you can actually launch a song. That's how it works. But by that time, yeah, by that time atakuwa ametoa nyimbo ingine.
Unarudia tena. Na huyo mkora mwenye anatembeanga na yeye anaitwanga aje?
So
Ule naye ni jambazi, sitakosa kusema. Ule nani anatata wa AC.
Esi yuko tu, she's, unajua they have been friends for 17 years. So hiyo friendship yao huwezi, you can't come in between. Mimi nimewajua recently like 2-3 years ago hivyo. So that means si ati tunajuana deeply, but me story ya Triza I've known it since like kutoka 2 years ago, and that's why I decided to stand with her. Na hata nikiingia kwa hizo ma platform, nilikuwa naingia kwa hizo ma platform kwa sababu I'm there because of Triza. So after hii launching yake, which is going to be on the 27th, after that unajua sasa, launching obviously brings money, so she can be able to do stuff on her own.
That's good.
Unajua? Yeah, so let's
But I think ile 1 million kwani ilienda wapi?
Uzuri wenu huwa mna
No, iko JB, we're not, iko tu bado iko hiyo.
Yeah. No, okay, I'm asking si ati juu ya accountability cause nilikuwa nataka kujua because ulisema alikuanze maisha nayo.
Ati nini iko?
Did she start her life alone?
No,
Kesha, can't you see her life is going on, JB? Ama una macho?
the thing is, hiyo pesa, no.
Lakini sijaishi peke yake ndio nauliza.
She's not ready for that, JB, kwa sababu at this point in time, remember this kagal alikuwa amefika place yenye anasema she doesn't want to live anymore. So
And then what did you guys do at this point? Because I don't think she's receiving therapy. What changed?
what changes that she has somebody to talk to. She's no longer in the unsafe space she was in. And she ameona potential yake, she can make her own money, she can make her own living. So after he launching, she'll decide what she wants to do now. She can, lakini kumwambia ende akaishi peke yake saizi, that's going to
Kwa nini asiishi peke yake? She's a grown woman.
destroy her.
She can live by herself. Kwani anataka
Wacha kwanza,
She is 34, right?
kurudi kwa njugu karanga?
huh?
Yeah, that's a grown woman bwana. Wacheni kumbembeleza ati ni mtoto. She's a grown woman. She can live by herself. You guys are not gonna be in her life forever. That's the thing you need to understand. You are
Eventually she's going to be, she's going to
not going to be in her life forever. You just need to support and move.
that I agree.
Unamsupport alafu unamwacha sasa anajisimamia, because when you keep being around her, then you also block an opportunity for her to grow by herself.
No, I also agree. I agree with you on that, and I even posted on my Facebook, nasema I'll be behind the scenes for whenever she needs me, and until the day you're launching, because launching is when now we say now here you are, tunakupatia gift yako, you can go on and do whatever you want to do with life. She's a very, very bright woman. I sat with her for hours.
Ngoja atakutengeneza, ngoja ukishakuwa behind the scenes for one year atakutengenezea wimbo akikuchamba.
Na anichambe na mimi tuchambane.
This is wacha najua uogopi kuchambwa, lakini at the end of the day I was just gonna say it's good to support and then watu wasonge.
Mimi kwani nadhani mimi naogopa kuchambwa di? Kwani unijui kwa hizi streets?
Hiyo.
I agree with you. I'm going to also I'm moving away after.
Yeah, now hivyo vile mnamsaidia kulaunch mziki, it's good and everything. Also, ile kitu moja I think she needs to be talked to about ya reality is that she's a mother. She is a mother and her children need her. She has to create time for her children. Whether she likes it or not, hata kama atakuwa anafanya visitation or not, everything else that has happened to her affected her. But yes, kuna watoto pia walikuwa affected. Asiwahi sahau hiyo. Whether the kids have a father, she needs to understand the kids also need their mother. So ye mwenyewe anafaa ku create her own opportune time to make sure she can see her children. Ndio maana akiwa peke yake, akiishi peke yake, ataanza kureflect on these things. Unaona, when people surround you and crowd you a lot, they make you not think about other things.
Yeah.
Unajua, ukibaki peke yako in a room without people around you, you start now having reality check. Unaona?
That's true.
Yeah.
Yeah.
Yeah. So apart from the children, hata ye mwenyewe maisha yake, she needs to think about herself as Triza. Unaona? Yaanze kujifikiria ye mwenyewe what she really wants in terms of her life, her future, apart from singing na brand ambassador. She's a young woman. She needs to be actively out there taking care of bodily needs. Unaona? Hizo ni vitu. Na mumfundishe kunyonga pia, ingize vidole kwa kuma, aache kutusumbua hapa na kelele mingi.
Mimi
Kama angekuwa anajua kuingiza kama angejua kuingiza vidole zake kwa kuma, angekuja hapa kutuambia eti njugu karanga ati hawezi simamisha.
hata nilikuwa nafikiria tununue kidildo. No, unajua huku ni vile hakuna dildo. Ningekuwa nimebeba kimzima.
Na vidole, atumie
Zile nilikuwa nilinunua nne.
Basi yule mwingine, ule mwingine amtumie yule
vidole, atumie vidole. Hata Tata Esi anajua hizi Tata Esi anajua hizo vitu.
Sugar amtumie.
Tete, amfundishe, anajua tata ako na madildo mingi sana.
Hata yesi hawezi kosa dildo.
Nilikuwa nimenunua nne Amsterdam zikatolewa kwa airport. Ningempatia moja.
Ah, unaweza kumshukia.
Umenunua za nini na nini si?
Za kujiangalilia kama trophies.
Si ukuanga na mavitu za excitement. She always has them from kitambo.
Za excitement zangu za kucheza nazo kwani?
Esa anakuanga nazo kutoka kitambo kitambo.
Anapata nazo
Hata before Suga Chambi aanze kuongelelea madildo, Esther ndiye alianzanga kuongelelea madildo
Guy.
Yeah.
kitambo kitambo sana.
Wow.
JB, hebu nunua na huko kwenyu zimejaa. Nunua u spice up that room.
Sasa za nini?
Mimi naye sipendi hizo vitu,
Sasa
sipendi hizo vitu. Unajua, nilikuambia nilinunuanga hiyo rose one time, nilikuambianga story yangu na rose.
aje, Rose ilikufanyaje? Na unajua wewe ndio ulifanyanga nikajua Rose, niliingia Google.
Nilichukia hiyo kitu, unajua, so like, you know the way you get curious and you're like, oh my God, this could be interesting. So I was like, okay, I'm gonna try, unajua, nione vile iko. So I ordered the rose hiyo yenye inanyonya kinembe na unaingiza kitu ndani, iko na mboro ingine kidogo hivi, unaingiza hiyo mboro ndani alafu inavuruta pia kinembe, so the action goes simultaneously. So mimi nikafikiria, nyege zangu zikapanda kitu saa 9 asubuhi hivi, nikasema okay, let me do this. Nikajitayarisha, nikaanza kufikiria wale wanaume wote wenye na imagine kwa kichwa. Nikaingiza rose na ikashika kinembe yangu hiyo, we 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 JB, hii kitu ikakataa kuzimika. Nimeshafika kilele, nimemaliza kila kitu, nimesema kila kitu yangu, kitu imekataa kuzimika. Ile ya mboro nimetoa, ya kinembe imekataa, imekwama kwa kinembe yangu, it refused to get out.
Guy.
So unajua, nikajaribu kuishake shake hivi because it's driving me crazy. I don't know what to do. I'm getting numb. Like kinembe yangu inakufa ganzi, inapiga nduru na watoto wako kwa nyumba. Nikaanguka kwa kitanda, msichana wangu akaniambia, "Mom, what's wrong?" Nikamwambia, "Toka hapa, what's wrong?"
Nací en 2007, un año después de que mi equipo levantara el trofeo de la Champions League.
Unajua, so I was so confused and I was like, unajua, panic mode.
Algunos dicen que seguiré sus pasos, otros.
Ni kama nilikuwa na have a heart attack. Nikakimbia kwa bathroom.
Yeah.
Unajua, nikaingia kwa bathroom, vile ingia kwa bathroom nikajaza nini bathtub, ndo nikakalia bathtub na hiyo kinini, hiyo shetani, hiyo rose. Ndio imagine, ndio ikazimika. Can you imagine how crazy?
Guy.
Lakini Diana,
I swear, wacha nikuambie, kinembe yangu ilikuwa all red and crazy, and it was sore.
My God.
It suffered.
Literally this thing was ilikuwa inakula off my kinembe.
It works more than the normal, more than normal,
Normal what?
More than normal, inakupea orgasm more than the normal wanama.
No, but it just was crazy. Like I'm like, why is this thing holding on to my clit like madness?
Oh,
Like ilikatalia kinembe yangu.
But how is it supposed to know it's done?
Unajua, like seriously, why should it stick on my kinembe like it belongs to
Lakini D,
I think I know the reason why, D.
my kinembe?
I know the reason. Sasa wewe ulifanya makosa. Saa 9 za usiku, masaa ya kuomba, unaamka kufanya mambo zingine kwa nini?
Eh,
Ungefanya saa 8,
saa 9.
saa 9 ndio
saa 9 masaa ya
Shetani
watu huamuka kuomba, we unaamuka usherati.
But unajua hiyo ni kwenu kwa nyinyi watu mnaomba, mi siombangi saa 9, koma.
but Diana,
Maybe
how do you expect it?
kunyonga is not good, Diana.
How do you expect it to know that it's done?
No, like I mean seriously, when you're done, you're supposed to shut it off. That's how it works. But this one refused to shut off. That was the issue.
Oh, okay. Then that was maybe a mechanical problem.
So those mechanical problems now, why should I deal with them?
Yeah, mechanical issue.
I don't have to. I don't have to suffer because of mechanical problems.
Diana, you know you would have sued them.
Unaona?
Ungewasue.
Yeah, so unajua haki ya Mungu, I swear, ungeona review yenye niliandika huko kwa Amazon and you know they refunded me my money. Ni walini refund pesa yangu. Nilisema this is yani siwezi, I can't deal with it. And let me tell you, I had to go see my doctor because my kinembe was sore for almost a week.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, it was literally pulling it off, trying to jack it off. I'm like, what the fuck?
Right.
Unajua? Na iko tu hapo inaendelea inavuruta kinembe yangu. I'm like, what the hell? So like, nikaingia kwa bathroom ndio ikakufa because now maji ilifanya ikakuwa na malfunction.
Yeah, yeah.
Yeah.
Me, I've never gone wrong with those things.
Ati what do you use now? I don't use nothing. I just use my fingers and a dick when I can. Hiyo tu. By the way, me I prefer to masturbate. It's usually very pleasurable.
Very.
Mm-hmm.
Mwanahera.
Oh shit. What's the mute?
Mwanahera pia wewe.
Unataka kujifanya ufanyangi hivyo.
Mko na tabia mbaya nyinyi.
Lakini Diana,
JB, you don't?
By the way, that is the most.
I don't masturbate.
It is the best of the best.
Why?
Don't manzari.
It's better than the dildo and whatever.
hai.
Okay.
Jesus, why not?
Yeah,
Why not?
Lakini Diana, mbona uliacha kufundisha zile vitu za kunini? You know, you used to teach those things, how you're supposed to do it and stuff.
Vitu gani?
And you know me, I used to follow the instructions. Why don't you teach it anymore?
Koma. Because right now I'm busy taking care of myself. I stopped teaching people. I'm now receiving the pleasure myself.
So you're the one doing it now.
Yeah, it's my zone, my era of getting fucked and fucking.
Di, unakumbuka nikikuja live Facebook kuonyesha watu kunyonya mti?
Eh, nakumbuka. Mimi nasema wewe ndio ulikuwa the OG kwa hizo vitu.
Eh, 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 eh.
Mm.
Eh, mpaka kanoti.
Aki siku hizi tume tone down and I also think a lot of people wamekufa. So many people have died kwa hizo ya hiyo nini hizo grouping zetu.
Okay, that is crazy.
Guy, tulianza na Kilimani Moms, tukashuka tukakuja kwa Hello Mama, Hello Baba, tukatoka sijui Kilimani Moms 1 and 2, Kilimani Moms Uncensored, hey, Hit Chat, what guy?
Chit chat. Yeah.
We've grown, tumetoka mbali, we've grown, tumetoka far.
Tumetoka farthest.
So, chana na hizi mchambo za peni 2 na shilingi 3 za TikTok.
That's why by the way me hata sistukangi. You know, like the other day someone was like, ah, nilikuwa na sijui kifanya nini na nikamwambia and what? Hmm? What are you going to do about it?
TikTok bado wako na mchambo za peni 2 na shilingi 3. Facebook ulikuwa una chambo ambako unalazwa hospitali one month.
Kuna watu walikuwa wanajinyonga.
Watu walikuwa wanajinyonga. So, hebu waambie watu
Yeah.
Yeah.
Kwani how bad was it?
walijinyonga Facebook wengi. Oh yeah, it was bad.
People died.
Facebook unajinyonga, bwanako anajinyonga, unaona hivyo watoto wanabaki peke yao.
Yeah.
Wanawake walikuwa bullied mpaka walikuwa wanajitoa uhai. Yeah.
By the way, unajua Esther, Diana alisema hii kitu juzi. Nikasema nitauliza mtu mwingine mwenye anaweza kuwa anakubaliana na hiyo story. Like you kill yourself, like what do people, like what's the worst they would do? Like walifanya nini?
Aya, watu walikuwa wanajirusha mpaka kwa barabara, si ndio Esther?
Na kwa train.
Na kwa train watu walikuwa wanajiua. Yeah.
A lot, watu wengi mnaona, ndio maana mnaonanga mimi nakuanga very aggressive na mtu akinikujia because ninajua what it can do.
Yeah.
Yeah.
Kuna ule nani, kuna ule kwanza alijinyonga na kamba katikati ya plot.
Unamkumbuka Eyotaru?
Eyotaru.
Eyotaru. Ai, rafiki yangu jamani.
Aya, tumesema the same Yes. Eyotaru.
Ai. Na unakumbuka vile alikuwa anatupostia na watu walikuwa na ignore?
I know.
Guy alitupostia, alikuwa anatupostia anatuambia anaenda.
Watu walimbully. Yeah.
Watu walikuwa pale kwa comment section wanamchekelea kwa comment, wanamwambia enda haraka.
Nakwambia alijinyonga katikati ya ploti. Hey, kitambo was crazy bwana. Ndio maana D sasa haezi tingizika hata mkimfanya ni asikiangi.
Ai, mimi mtu hawezi kuniambia chochote hapa. Mimi vitu zenye nimeona. Na unakumbuka vile wanawake walijitoa uhai huko Baya Beware?
Yeah.
He, hiyo group ya ati. Guys, mimi nashangaanga vile watu wanakuanga marafiki na ati. Hiyo group yake wanawake walikuwa wanajitoa uhai, wanaruka mabridges. Unakumbuka ule mwenye aliruka bridge, ilikuwa ni bridge ya wapi? Waiyaki Way ama ni wapi? Ile foot bridge, ilikuwa ni foot bridge ama?
Huyo sikumbuki.
Guy, akadedi.
Ya, alijirusha kwa barabara.
Lakini hiyo group watu walikuwa wanakuwa bullied guy.
Guy.
Huyo mama mkimwona siku hizi amekuja hapa TikTok na hana hiyo nguvu ya kufanya hivyo, ni vile tulikimbizana na lakini Esther si nilimkimbiza hata mimi.
Nishaipostiwa huko.
Wewe ulimkimbiza? Mimi niliblokiwa before tu.
Hey, we
Nilipigwa bonge la block.
that woman was brutal. Na ungekuwa bullied, ili ungekuwa bully, yani wanakuambia unabuliwa mpaka unasikia tu, mnasikia tu kesho yake kwa new asubuhi mkiamka mnapata rest in peace. That is what used to happen.
Watu, we, that place was bad.
Mtu akishakuwa bullied for 6 days unapata nini? Unapata mkiamka asubuhi mnapata picha yake imewekwa alikufa. It was that bad.
Nakumbuka huyo nani ati alianikwa huko kwa sababu ya deni, huyo Eyotaru by the way.
Yotaru alianikwa juu ya deni na yeye pia sijui alikuwa conned na mtu ndio akashindwa kulipa.
Yeah.
Wacha nikwambie, akabeg ati akambeg akamwambia nitalipa. Aki ni vile tu mimi pia nilikuwa conned. Nipeni tu time nitalipa please. Hata hakukata. Walimbully wakabully sijui na nini zake kila kitu. Unajua huko walikuwa naleta mpaka mama yako.
Mpaka mama yako, mpaka baba, kila mtu.
What?
Walikuwa wanaleta kila mtu kwenyu.
Hiyo story yenye Diana anasema that's a sad story, Esther. Hiyo ya mwenye anadaiwa watu wanaitisha.
Oh, nyinyi ongeeni tu.
Kia Eyotaru ama gani? Si ndio? Si najua she was my friend too.
Yotaru aliamua sasa hawezani naye, alichukua tu kamba akapanda akajitoa uhai.
Kajina kwa plot.
Yeah, na akatuachia note
Yeah.
na nanije na Elva.
What did the note say?
Manze, you guys. Sometimes mimi naangalianga watu hapa kwa hii TikTok. Hebu ngoja huyu.
You people want to see watu wengi hivyo walikufa wenye mnajuana in person.
Yes.
Yeah.
Where the way you are narrating such stories ni kama like it's a story guy.
It's not a story. We know what it did. We know what bullying did to people. We know. We know.
What did the note say, Diana?
Ile kitu najua Facebook kulikuwa na watu wengi sana walijitoa uhai.
Yes. Na kuna watu wenye hawakukuja hata kuongea na kuna watu wenye hawakupost. Tulijua baadaye eti walikufanga na walijitoa uhai.
Unajua mimi nilikuwa nawajua, lakini venye unaweza ona huyu amejiua mara sijui ni admin wa sijui alikuwa admin wa wapi group wa Kilimani sijui nini vitu kama hivyo, but siku yani nyinyi mnaongea ni kama ni watu mliwa interact now, that is how you make.
But we did. Unakumbuka hata Lea Dubs alikuwa bado ameshikwa na hizo ma stress juu ya kukua bullied. Sasa yeye alikuwa anajaribu kufight.
Yes, hata Lea. Unajua watu hawezi elewa story ya Lea vizuri. Na umejua Esther, watu hawaku
Lea naye Mwakio alimtusi vile bwanake alikufa, akamwambia wewe ndio umemuua.
Umejua Esther, most people kwa TikTok hawakujua mimi na Lea tulikuwa close.
Yeah. Huyo alikufa juu ya nini, depression.
Yeah.
Yeah.
Alifuata bwanake mbio mbio juu alirelapse kwanza akarudi kwa.
Na bwana ya Lea alitusiwa kwa Facebook.
Yes.
Guy, unakumbuka wakati aliambiwa ati anavanga suruali zimeraruka?
Ati sijui fire nini, fire extinguisher, fire sijui nini.
Akakuja kuanika suruali, mpaka akatuonyesha suruali za bwanake kama zimeanikwa.
Mpaka hiyo siku si nakumbuka alikuwa anakuwa na mental breakdown, nikambeg ashuke.
Ah. Yeah.
Nilibeg Lea. Lea alikuwa amechizika. Alikuwa bullied mpaka angeza. Akaingia kwa drawer za bwanake anatoa masuruali kuonesha wanawake Facebook. Guys,
Guy,
yes.
What?
just to prove a point.
Yeah, because it had gotten into her head. It was so bad. It was vicious.
Yeah, it was terrible.
Guy.
We?
Mpaka naambiwa ati ananga bwanake ananga mshahara, akatuletea mpaka payslip.
Lea alileta kila kitu na
Bwanake alikuwa firefighter.
alikuwa firefighter na pia alikuwa veteran by the way.
Oh.
Yeah.
So ujue hizi vitu zili affect Lea so badly. Lea akarudi kwa pombe, yani ile deep mpaka hangeweza.
Yeah, sana kabisa.
Alirudi kwa pombe mpaka yenye hangejiweza.
Yeah.
Kwanza after the death of nini bwanake.
Na baada ya kifo ya bwana yake akaanza kuwa line sasa na violence, because sasa that was the only way she knew to protect herself.
Yeah, of course she akakuwa defensive.
Yeah, akakuwa defensive. Sasa angekuwa na akiona tu kitu kidogo analipuka vibaya.
Hey, that's so sad.
Unaona? Na akaenda up ile siku Lea alikufa, si ndio Mwakio alikuwa na mbuli, unakumbuka?
Yes.
Alikuwa kwa live.
Mpaka wakati mwingine akiwa kwa life supporting machine, mwingine anaitwa Esther Ondara kupiga simu kumwambia kubreak hiyo news kwa nini kwa Mwakio. Mwakio akajifanya ati watu wakamuuliza unashtuka nini? Ni nini unashtuka? Unajua ile pretense. You've been on her case. So kwa
Hiyo siku Lea alipata accident. Alipata accident juu alikuwa anakunywa na Mwakio alikuwa na mbuli kwa live.
Yes.
Unasikia? Yes.
Akimwambia aliwa bwana mara kichwa ya bwana sijui shingo imefanya nini
Nakumbuka akimwambia ati umeshanibuli sana, si uniwache, si you leave me. Na Lea alikuwa drunk. Alafu Lea alikuwa akaenda kuendesha gari yake.
na mtoto ndani
Unasikia? So vile aliendesha gari, alikuwa anaendesha gari akapata accident. Na polisi wakamchukua wakamshika, akashikwa na DUI na kumbe alikuwa ameumia, alafu akaingizwa kwa cell akakufia kwa cell.
hawakujua kuna internal bleeding. Okay.
Hiyo ndo story.
Yeah.
So sio, it's not anything different.
Na mbona hawakusue by the way?
That is what happens.
Mbona hawakusue?
Alafu mnakumbuka after akufe watu walienda inaitwa nini Instagram kusearch mtoto wake ati wamuulize ati tunasikia mama yako amekufa.
Yeah.
Yeah.
Imagine.
Wamama wa Kenya ni wachawi. Ilibidi nani anaitwaje wale ma relatives wake, makazins wake waambiwe, tuwaambie waende wakafanye nini, wachukue simu ya nani.
Yeah.
Akoku si conversation yako.
Unajua yani it was bad. Nakwambia ukitaka kujua wanawake wa Kenya ni wachawi. Walienda kutafuta mpaka mtoto wa nani wa Lea
Kwa nini Instagram au social na wakaleta profile huko Facebook.
kwa Instagram kwenda kumuinbox kumwambia.
By the way, I never inboxed mtoto wa Lea, but nilianzaga kumfollow nika through the mourning process na separation na madada zake ilimuaffect pia. Walienda to different families.
Yeah.
Mimi nikionanga hapa vitu zingine, ndio maana siku hizi ni watu wengine wakianza karibu na huyo ati ninaona tu ni kama wanaenda because I know her playbook.
Wengine walicontact mpaka Bayatu wanasema ni mhansi.
Wanawake wa boundaries hapa
Hey, ya Rabbi Mungu wangu.
hawana lakini kama iko ili live kama ilikuwa live kwa Facebook.
Hakunanga kama mimi sionangi.
Hapa TikTok sioni kama we Facebook. Wewe Esther, unakumbuka vile nani Sophie Kaiku alitusingi yule mama eti akuwaiza
Ehe. Ehe. Ehe.
mama yo we.
Na yeye akafanya nini?
Huyo mama alifungulia mwenzake live akamtusi, akamuita tasa, akamwambia akuwai zaa mjinga, ana pesa nini nini, ati sijui mara ati anazaa makamasi. We guys, ile siku huyo Sophie Kaiku alishika mimba huyu mama no before vile alishika mimba akapost, huyo msichana akaweka tu post moja akasema ni mimi uliwahi nitusi vile.
Aha.
Unakumbuka hiyo post?
Ehe.
Ukasema ati mimi nazaa makamasi,
Eh.
tungoje mtoto wako.
Ati anasema kama hiyo ni inamaanisha nini?
Na yeye alienda hivyo.
Akasema tungoje huyo mtoto wako.
Na mbona TikTok sioni karma by the way?
Wacha nikwambie wewe JB, nakupatia story.
We ngoja JB usikie story ya Kaiku. What happened?
So Koiki akarudi akachukua hiyo post akapin akatusi huyo mama sasa mara ya pili properly, akamwambia na hey, unanitakia kifo, utakufa before me, na bado nimesema ulizama kamasi na bado utazama. Alimtusi for days. Huyo dem hakuwahi jibu, akatoka tu akanyamaza. Ile siku Sophie alienda kuzaa, Sophie alikufa.
Alikufa akizaa.
Are you kidding me?
Aha.
Yaani alikufa na ile kitu alimtusi nayo.
Yeah.
Huh?
What?
Yeah.
Gosh.
Huyo alirudigi kuongea, huyo mwenye alikuwa anatusiwa alirudigi kuongea.
Hakutoka kwa hiyo room ya kuzaa. Sasa iliishia hapo, si hatukufollow.
Alitoka Facebook.
Universe ilifanya kazi.
I think I remember. Oh, no, I think niko na screenshot nitatafuta nikupatie. Alikuja akatype akapost amen.
Haya.
Vile Sophie Kauki alikufa, alikuja akaweka tu post moja kwa profile yake, aliandika amen.
Guy, that's brutal.
Alafu akatoka nini? Akatoka Facebook.
Guy. That is brutal. But nakumbuka Kaiku aki.
What?
Nakumbuka hizo matusi alitukana huyo mama, alimtusi.
Bad were things in Facebook.
Sophie Kaiku Libi. Exactly, beef ya Facebook ilikuwa real. Watu walikuwa wanachukiana kabisa. Huku unajua watu wanatukanana alafu wanasahau kesho wanaanza kuongea tena.
We Esther, nakumbuka ule mama mwenye alienda akashikana na ati wakasema eti wanaenda kunipangia vile wanaenda kushikwa, kama sitashikwa nitatolewa mi pia. Wakaondoka wakaenda, alafu wakaenda akapata accident akakufa.
Huo ni kwa mgani?
Umesahau nani?
Mimi nacheka nini sasa? Kwa nakwanga na ugonjwa wa kucheka.
We umesahau nani R?
Wa.
Eh.
Kai, by the way nimekumbuka.
Hiyo hiyo siku vile walipost wakapanga vile wanjama yangu, ndio hiyo siku akatoka akapata accident usiku saa 2 akakufa.
Utafanya nitoke Facebook. Yo. Yo. Mnakumbuka ule mama mwenye alikuwa anaambiwa aliruka kwa gorofa, aliruka ni wapi? Aliruka kwa dirisha, ati alikuwa amepatwa sijui ni Singapore ama ni wapi? Unamkumbuka?
Nakumbuka hiyo story, ilikuwa Thailand ama ilikuwa Singapore wewe?
Akavunjika miguu ni Thailand.
I think it was Thailand. Siko sure.
Yeah. Anyway, ndio mkiona watu huku mjua wametoka mbali. Ndio tunapitananga na D, tuna salute young, we salute each other like those ones of we know where we come from.
Huyu Gordon anajua chai za Facebook proper. Gordon Thomas.
Gordon anajua kila mtu. Anajua kila mtu literally.
We. Hey.
Guys, Mary Hota aliendanga wapi?
Haya. We. Na wewe hata Esther umenikumbusha. Unakumbuka kuna dem sijui alikuanga wapi? Alikuwa amependa kukuja kuonyesha watu nyumba na nini na nini na watoto wake na nini na nini. Alikuwa anapenda hakukuwa na time, alikosana na dem mwingine, alafu wakaanza kutusiana na watoto.
Alikuwa anaishi wapi?
Alikuwa naishi sijui Switzerland. I think alikuwa Switzerland. Wakaanza kutusiana na stori za watoto. Huyu dem alikuwa na vijana wawili. Very handsome. Hebu ngoja nitakutafutia hiyo jina. Huyu, alikuwa naishi Switzerland. Wakavurutana wakavurutana and then walitusiana juu ya watoto matusi mbaya mbaya mpaka mmoja alikuwa anawishia mtoto wa wengine kifo sijui nini nini. We sijui kukaa sijui 1 week sijui 2 weeks, mtoto wa huyu mwingine akajitoa uhai.
Yo. Au ni Gordon huo ni nani?
Guy, udem alikuwa anaitwaje? Mtoto wake alijitoa uhai. Facebook. Unajua sasa hii ndo nimekaa chini naanza kufikiria hizo stories zinanikujia polepole. Nakumbuka
Switzerland, ule demu wa Switzerland najua mtoto wake sijui ni kukufa alikufa ama alifanya nini, ule kazi ya Mungu haina makosa.
Kuna mwingine mtoto alijitoa uhai akajaribu kuhide lakini watu waka
Yule mtoto alinini, wewe unaongea juu ya Omsonge si? Omsonge mtoto wake alipotea akiwa mdogo.
Huyo alifanya
Umsonge najua. Umsonge namjua. Sio Msonge niliwahi kutana na yeye hapa TikTok, ninamjua. Sio huyo. Umsonge kwani aliishi maisha mzuri.
Ni mimi nilifanyanga Omsonge achizi.
Mi sijui story ya Msonge na mtoto wake penye alipotea. I think mtoto or something.
Na venye tulikuwa tunasetiwa standards those days, my friend.
Ngoja upate nani roho chafu Sals Comfort akijaribu kutusetia standards. Hey.
Yaani unajua sana aliletea hapa keki ya mtoto.
Ile siku nilijua ukweli juu ya, yani ile siku nilijua ukweli juu ya huyo Sals, nilimchukia yani mpaka roho yangu ay, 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 ay,
Ngoja.
Wacha nikuambie Diana, Sals alikuwa first and last Kenyan kuinvite kwa hii nyumba.
ay, ay.
Sals nilimpromote keki ya Travis ya one year. Kumpromote tu kwa live, we were not even close. Tuka exchange numbers nikampatia address. Hata hakuniambia na come. Mimi nimekaa hivi, nimekaa hapa. No. Nilikuwa kwa terrace nje. Natayarisha huko nje tent nini. Nilikuwa nafanya tu kadeko. Na ngoja aliniambia amepea rider. Kidogo naona my stepson, nikasikia kengele kidogo kidogo kwenda kufungua, my stepson amepanda juu nao wako kwa stairs. Wakaingia vizuri, akona ule chali yake alikuwa anakaa Sudan. Wakaingia tukakaa tuka vibe, nilikuwa kwa live, tukaingia vizuri. Na kuambia alitoka Mwakio alinitusi, akasema hata keki, unajua alikuwa best ya Mwakio, hata keki ilinishinda kulipa. Nilikataa na pesa ya Sals. Kwangu kuna nuka. Of course ni Mwakio anaongea na najua Sals hakumwambia. So Sals alinyamaza. Hapa ndio pretense yake inaingililia sasa. Sals alikuwa amenyamaza all through mpaka namwambia Sals, uliniambia nitumie mamako 11,500 na nikamtumia immediately. Immediately aliniambia tumia mamangu 11,500. Nikamsendia immediately, nikamuuliza kwa nini natusiwa keki ilinishinda kulipa? Mbona natusiwa juu ya kwangu? And you came kwangu uninvited, nikakukaribisha tukavibe kwa live. Salsa alikuwa amenyamaza all through. Wakati walikosana na Mwakio, aliniandikia very long message ya apology. How do you respond to such a person? I never responded.
We Chantal, kwani ni uongo hakuwa mgonjwa?
I never responded because apology nakuja juu amekosana na Mwakio. Alikuwa ananiambia ati you know Mwakio, the story she saying ni lies. The time I needed you to stop that, ulikuwa kwa guest ya Mwakio. Ungefaa kusema wewe JB paid me and I never told you anything about kwake.
But nikuulize JB, unataka kusema kwa hiyo nyumba yenye unaishi alikuja mpaka hapo unannounced?
He came to my house, yes. Na mimi unajua nilikuwa mgeni Ujerumani. I was only 2 months and I was excited.
That's crazy.
Mimi nilikaribisha Sals kwangu, akanisaidia hata kumalizia deco. We, my house was very clean. Esther, hata bwanangu amekaa hapo anaweza kukua, mimi ni mtu hata nitaamka saa 2 ya usiku na ni clean hao. Niko allergic na uchafu. Sals alisikiza nikitusiwa hivyo vyote. Ni venye tu mimi hutusiwa mavi iko kila mahali kwangu. But unajua nime learn ku like at the end of the day it's nobody knows me. Hawa si watu wamefika, ni matusi ya watoto. But again it's believable when someone amekuja hapa anaongea. Alikuwa close friend wa Mwakio, amekaa pale juu kwa guest, haizi unmute aseme no. Hawezi unmute aseme no. Mpaka naambiwa nilishindwa kulipa nini cake. Hawezi unmute aseme no. Sasa hii apology yake ni ya nini kama wamekosana? Ati you know Mwakio lies about everything.
How long ago was that?
In 2019 September.
Ah.
2020 September, sorry. Ilikuwa birthday ya mtoto wangu ya 1 year. Na nilimpata kwa live, we were not even close. My son is calling, wacha nifungue.
Mi ndo maana naambianga watu tupatane kwa bar.
So, nilikuja nikiwa na Sals, nikiwa na urafiki na Sals, nikiwa naongea na Sals, people used to tell me Sals ni nyoka. Sikuwaga na nini. Na Sals ashainitumia nini ya Lea kama amelewa, picha ya Lea akiwa amevaa panti mbaya mbaya, amevalia kwa kiuno, amesimama juu ya kitile ya plastic, ana dance.
What? Akidance nakumbuka.
Akanitumia ati nimuanike.
Kumbuka.
Nilimwambia nimwanike, lakini mbona alikuwa ananitumia ati hebu ona huyu, akanitumia. Na hiyo time ananitumia ilikuwa anapelekana na Lea,
Ujue Sasa alikuwa na kutumia wewe hiyo picha, lakini ye mwenyewe hawezi anika.
alikuwa ananitumia ndio nianike.
Wewe ndiye alikuwa anataka wewe ndio upate hiyo nini?
Yes,
Yeah, upate hiyo hit kutoka kwa Lea.
Sal. Lakini sikuwa ianika. Mi watu walikuwa wananiambia ni nyoka, sikuwa nani mpaka yani hiyo time alinitusiga, I was like God, siwache Mwakio wanitusi, lakini wasinitusi juu ya kwangu akikutumia wewe jina lako, wacha nitusi juu ya kutojua anything.
Nakumbuka.
Na kidogo niite mama kuku siku ya birthday yangu. Hata de mwingine nilikuwa nimeita, nilimwambia nimechange mind, I'm not celebrating juu we, lakini nimelearn. I know I never learn. Nimelearn. Mimi na Wakenya wacha ikae, acha tupatane kwa club.
Exactly. Patana na watu kwa bar.
Yeah.
Mwachania hapo, kila mtu aende zake.
Eh? You remember Biva? Ulikuwaga Facebook kumbe?
Viva ni mtu wa Facebook.
Sasa anakuwaga huko ama mwingine akanitumia sukuma wewe. Amenitumia sukuma ndio nipate maziwa. Anaitwa nani? Liliana. Unajua Liliana Isa?
Ehe, of course ule wa pia ni Germany, ule Mkisii.
Is the first one kupatia nini yangu, address yangu. Kidogo kidogo nilipata nyumba yangu iko kwa mtandao, hata sikuwa najua unaweza chukua nyumba yenyewe iweke kwa mtandao. Wameweka hapa ndio kwa JB na across the road kuna vacant hapo, mwenye anataka kukua nini yake, jirani yake.
Guy.
Unajua mimi sikuwa najua, unajua mimi nilikuwa mgeni, so sikuwa najua ukipea mtu address anafika kwako. Sikuwa najua ati hapa kuna vacant house, so wamepoint arrow kwangu, wakasema hapo ndio kwa JB. Mwenye anataka nyumba hapo, you can be neighbors. Yani nilikuwa naangalia hivi napanguza macho, nauliza my stepson, how can this be possible? Hii ni nyumba yetu.
Oi.
Ananiambia si ndio? Sasa, yani naona lakini sioni.
Akaiweka kama ad ya manyumba.
Naona lakini
Cheki.
Ay.
sioni. Mpaka haki ya Mungu, mpaka na ni vile nilikuwa very sure ni yeye juu ni yeye tu alikuwa na address. Mpaka wakanipea mfano, wakaniambia niseme mahali nilikuwa naishi Kenya. Nikawaonyesha na wakaleta hiyo nyumba kabisa, wakaniambia si hapa ndio ulikuwa unakaa. Mimi sikuwa najua hizo vitu.
Mi Liliana aliniambia, imagine sasa si after tuanze kujuana huko kwa Facebook. Sasa siku moja niko live nafanya mambo zangu tu. Akakuja aka request nikamuadd. Akaniambia wewe nyamaza. Bwana yako alikuwa ananidinya. Eh?
Unajua Liliana nilikuwa amedinywa mpaka na dogi wewe Mombasa.
Nikamuuliza bwana yangu mgani? Akaniambia ex husband. Nikasema ah, kama ni ex husband ni sawa.
Na unajua anadanganya eh?
Yeah, I know.
Mimi Liliana nikiwa Kenya alikuwa anasema ako na anajenga panaitwaje Kitengela, amefika nini ya pili nyumba yake, floor ya pili. Mimi nilikuwa naogopa Liliana, unajua nilikuwa Kenya, nilikuwa nasema we au anaoka Ujerumani, wacha nikuje Ujerumani, kumbe anaishi kwa gava. Mwanamke yani mpaka pesa ya mtoto wake kutoa mimba alishindwa, Sakena ndiye alitoa 10,000. Mtoto wake akitolewa mimba ya pili juu ashazaa wa kwanza na mtu wa pikipiki, ya pili ni mimba anataka kutoa, huyu ana do ya kumtoa mimba. Nasikia huku TikTok anakuwaga message standards wewe. Unajua alikuja akajificha kwa wale wa Kisii wa US. Nasikia zao zinakuwaga za Kikisii peke yake.
Oh.
Wale wa Kisii wa US wengine wako na do pale pale, ndiye amejificha kama mwanamke mwenye ameachieve, ame make it in Germany.
Ndio simuonagi.
Enyewe Facebook si hata ati alikuwa na 200 acres Moroni.
Yeah.
Facebook, huyu Anita alikuwa anakuja na maferrari anasema ni zake. Gosh.
So Facebook watu waliishi maisha zingine zenye ziko za juu tunajua.
Wacha siku moja kamera igeuke.
Setting standards.
Wacha siku moja kwanza huyo bwanake amchape kofi kwa live. Yawa.
Mpaka watu walijua ati ako married to a powerful person. Wacha ile siku ashikwe atolewe na tear gas, watu wakashangaa kwani huyu powerful ati I'm from a very powerful political family.
Kwa nini?
Hizo time alikuwa anasema ni Nyagorengo. Hey! We, watu wakashangaa kwani hii power ilienda wapi? Mtu anatolewa kama nini na tear gas.
Yeah.
Akiwa uchi uchi uchi.
Alikuwa anasema ako na mashiro.
We, si ndio, si alikuwa nazo.
Lakini hiyo siku tulikuwa, si nilikuwa live, hiyo live tulikuwa tunaua chama ya kushikwa.
Uletwaga kwa nini?
Yes. Si alikuwa uchi.
Nani ameanguka? Kuna mtu ameanguka.
Haka mtu amedrop. Wewe wacha. Ah. Hii TikTok sahi mtu wache tu, mkitiona tukifanya vitu zetu just leave us. We have gone through it all, my dear.
Odere naye kunini kufanya sacrifice ya kulamba damu. Koje hiyo na chali yake. Finally unajua nilienda
Mwenye alikunywa damu ni yule mwingine alikuwa anaitwa nani? Unakumbuka ule chali mwenye ati aligongwa na chupa, unakumbuka tulikuwa live?
bwana ya Habiba, baby daddy wa Habiba, akaweka damu kwa kikombe.
Akapasuka kichwa, anaanza anakunywa hiyo damu atirudi kwa mwili. What the hell?
Chekesha.
Alikuwa amebleed sana.
Hii TikTok.
Lakini TikTok ilikuwa nini, Facebook ilikuwa kama cult, guys.
Yeah, Facebook was dirty.
Kabisa.
Facebook ni shetani tu. Facebook ilikuwa shetani.
Mimi hata nimeshangaa. Nasema nimeshangaa niko na
And to be honest, the sad bit about Facebook was the bit where watu walikuwa wanajitoa uhai.
Yeah.
Everything else was just okay until watu wakaanza kukua kwa masanduku because of other people. And that was the saddest part.
Na ule dem alidai tukimuona na mtu alimkomentia hapo, aliingia kwa swimming pool,
Oh, huyo ni Kisii yake.
alikufa tukiwatch live literally.
Kwa live, yes, I remember.
Ai wewe.
Yeah.
Unajua niko na ile recording mahali.
We.
Na mwenye walikunywa sumu live tukiwa nasahau wenye walikunywa sumu tukiwa live kwa Kilimani Moms.
Gani?
Hata kuna ingine bwana aliambia bibi, bibi alikunywa sumu, bwana akimwambia kunywa kunywa.
Yeah, nimekumbuka hiyo.
Ah, wa Facebook, yes.
Yeah.
Yeah.
Yep.
Yeah, wa Facebook.
Ni.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.